Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji unayetufuatilia Kaskazinimix, kwa sababu ndio sehemu pekee kabisa inayokuletea habari motomoto na trending zote zinazoendelea kutrend hapa mjini. Uko nami mtangazaji wako wa kuitwa Wisha Boy Dido Masters hapo aka Tanchable, pick of the pick. Niko na mwanangu wa nguvu kabisa behind the camera pale wa kuitwa Devi. Leo nakuletea uchambuzi wa video kali kabisa ya Gnako. Tunamfahamu Gnako ni msanii kutoka Weusi Brand, au sio? Gnako pia amefanya ngoma kali kabisa ambazo zilishawahi kufanya vizuri hapo nyuma kama ile aliyomshirikisha Malionya Kunyaku na nyingine alifanya na Belle 9. Leo tunaenda kwenye ngoma yake mpya kabisa ambayo ameachia video na imefanywa kazi na director Eddie, mdogo wake na Adam Juma. Mimi nikaona sio mbaya nimvutie waya Eddie ili niweze kupiga naye infos juu ya hii uchambuzi mzima. Leo nataka twende na Eddie tukaichambua hiyo video unayoiona hapo nyuma ili tujue ugumu gani ambao ulifanyika kwenye hiyo video, gharama zake na location nzima ilikuwa iko sehemu gani. Ngoja tumsikilize director Eddie. Naona simu inaita ndani ya line ya Kaskazinimix. Eddie, mambo vipi mzee baba?
Shwari, inakuwaje?
Shwari shwari, vipi mzee?
Kama kawaida.
Kama kawa, kama kawa baba. Kwanza ongera sana kwa chupa kali ili mzee baba la Eda kutoka kwa Gnako.
Ah bana, shukrani sana mzee.
Ndio, naona umefanya kazi kubwa sana. 2019 imekuwa njema sana kwako Eddie.
Bana, tunaendelea kukuforce ili mambo yazidi kuwa mazuri.
Sawa sawa. Tukianza kwanza na chupa la Young Dee lile, tunaona umefanya unyama sana kwenye lile chupa la Young Dee. Mwaka 2019 naona umefungua vizuri sana na lile chupa la Young Dee. Hebu tuende kwanza kwenye lile chupa kwanza mzee baba. Naona chupa limekuwa la kibaba sana. Hebu nipe information ilikuwaje kuwaje pale.
Ile combination nzuri tu, ngoma kali, video nzuri kama vile nini. Artist walijipanga, location nini, kila kitu yani kilikuwa sawa. Kwa hiyo ni combination tu ambayo ilikuwa vizuri, watu tulikuwa tumejiandaa vizuri, mambo yakawa sawa.
Sawa sawa. Tukitoka kwenye ngoma ya Young Dee tukija kwenye ngoma ya Gnako ambayo amemshirikisha Rich Mavoko na Aslay. Hii ngoma umeshutia wapi kwanza Eddie?
Bagamoyo hiyo.
Hii ni Bagamoyo eh? Sawa sawa. Mimi nilikuwa nataka kujua gharama nzima ambayo hii video imecost mzee baba.
Ya. Kama milioni 5 hivi.
Kama milioni 5.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi nitaka nijue kwa nini ulitumia haya mazingira ya Bagamoyo na isiwe labda ukafanya setup kama wanavyofanya kina Kenny na watu wengine ambao madirector wanapenda kutumia setup, wao kaamua kutumia tu location za Bagamoyo.
Sasa unajua vitu havitaki vifanane kila siku vile vile. Tuliamua kufanya vile kwa sababu ya mazingira tofauti, tupate kitu tofauti kidogo. Sio kwamba kila video basi iwe na manyumba makali nini.
Ndio.
Kuna mazingira yetu tu ambayo watu wanatamani kuyaona. Sijui kama unanielewa.
Nimeshakuelewa Ken, nakuelewa.
Kuna mazingira mengi sana ambayo watu wanatamani kuyaona. Afrika ina mazingira fulani mazuri sana ambayo kama tukiweza kuyatumia tutafanya watu wapende sana kazi zetu.
Kweli kweli. Pia mimi nilikuwa nataka nifahamu ugumu gani ambao ulikuface sana kwenye hii video, maana nimeona wasanii uliofanya nao ni wakubwa wote. Aslay ni mkubwa, Rich Mavoko na Gnako. Kuna ugumu gani labda kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanashindwa kutokea kwa time au ilikuwaje?
Mara ya kwanza Aslay alikuwepo, alikuwa amesafiri, alikuwa South Africa.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ya kwanza na Rich Mavoko na Gnako. Aliporudi Aslay, tukashoot tena na Aslay na Gnako kama kawaida. Haikuwa changamoto kubwa sana kwa sababu ni vitu vya kawaida tunakutana navyo mara kwa mara kwenye kazi za watu wakubwa kama hizo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa kwamba mara ya kwanza nilikuwa na wawili, watatu hawakupatikana, basi ya pili nayo nilikuwa na wawili, basi kazi ikaenda ikaisha. Lakini ukiangalia huwezi kugundua kwamba wale hawakuwa, wale tulifanya siku mbili tofauti.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka kujua hii video imechukua muda gani mpaka kuisha, yani mpaka kukamilika kwenda kwa Gnako kumkabidhi video yake, ilichukua muda gani kwako?
Hii video tulianza kushuti mwaka jana mwezi wa 12 tarehe kama ya 24, 23 hivi ndio ilianza kushutiwa, ikaja ikamaliziwa siku iliyofuatia ilikuwa ni mwezi wa kwanza huu kama kwenye tarehe 10, 15 hivi.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumeona kwenye hii video hakuna watu wengi sana kama video zingine tunavyozoeleka, kunakuwa na watu kibao kwenye video. Tumeona tu amekuwa yuko Gnako, yuko Dada, yuko Aslay pamoja na Rich Mavoko. Kwa nini uliamua kutumia idea ya kuwatumia watu wachache sana kwenye video?
Kwa sababu hao tu peke yao ni wengi hao. Unaona watu wanne hao. Kuna video wanakuwaga watu wawili tu, labda msanii na video queen, lakini hao wanne tayari mimi niliona wanatosha kabisa kufanya video yangu ikachangamka, ikawa inabadilika kutokana na matukio hivyo. Kwa hiyo nikaona tu bora watu wawe kama walivyo hivyo.
Sawa sawa. Sasa hivi kumekuwa na competition kubwa sana ya nyinyi madirector kutokana na kazi nzuri ambazo zinaendelea kufanyika. Eddie, umejipanga vipi labda kupambana na hii game ya sasa hivi ambayo unaenda nayo?
Kazi kali tu mwanangu.
Ndio.
Hamna, yani siri ya mafanikio ni kazi nzuri. Ukideliver kitu kizuri kwa watu watapenda, watataka kufanya kazi na wewe, ndio jinsi ambavyo biashara yako itakuwa, wateja watazidi kuwa wengi. Utafanya kazi nyingi sana kufanya kazi nzuri.
Sawa sawa. Idea ile pikipiki ambayo anaendesha Aslay ilikujaje mzee? Maana nimeona kuna kapikipiki fulani hivi Aslay alikuwa anatembea nacho kama akamsimamisha dada hivi akanapiga nayo story. Idea ilikujaje mpaka ukaweka ile pikipiki?
Ile tangu tulipanga, yani tangu naanza kusketch idea ya video hii, tulipanga hiyo vile. Kwa hiyo tulifika kule tukatafuta pikipiki kama ile, tukafanya kitu ambacho tulikuwa tunataka kukifanya. Na ndio vile ambavyo tumetaka hiyo.
Maana yake kuwa pikipiki katika hii video ni nini labda unaweza ukatueleza hivi?
Ni chombo cha usafiri tu.
Sawa sawa. Pia tumeona Richard Mavoko alikuwa akivunja sana kwenye video. Tumeona kweli ni more than talented. Mimi nilikuwa nataka nifahamu wewe ndio ulimdirect aweze kucheza vile au Mavoko mwenyewe alipenda kufanya vile?
Alipenda, unajua sometimes kuna ile kujiongeza. Yeah, kwa hiyo aliona ana nafasi ya kufanya vile kwenye video na beat inamruhusu, muziki unamruhusu yeye kufanya vile, kafanya vizuri, kacheza nini, video naona imechangamka, ina ladha yani.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo sio kila kitu mpaka director aseme bana hapo natakiwa ucheze sasa, hapo fanya hivi, no, sometimes wanajiongeza tu kama hivyo, mambo yanaenda.
Sawa sawa. Tumeona pia kuna baadhi ya clip ambazo mimi binafsi nimeziangalia kwenye hii video, nimezielewa kwa jinsi gani ulizitumia, ila nilikuwa nataka wafafanulie Watanzania kwa nini uliamua kuchukua mandhari ya kama amechoka choka hivi kwenye hii video na usichukue sehemu ambayo kidogo iko quality. Unaona kuna sehemu, kuna baadhi kama mabati yametoboka toboka, nyumba kama zina ukungu ukungu. Kwa nini uliamua kutumia hayo mazingira?
Ndio maana nikasema kwamba kinachotakiwa ni kufanya vitu at least vyenye utofauti, video zisifanane sana.
Yaani nyumba za kizamani.
So video, kila video ina moshi, video mataa mengi nini na nini.
Ndio, ndio. Ndio.
Umeona, wakati tuna mazingira yetu tu ambayo unaweza kufanya kitu kizuri, hata mtu ambaye yuko Marekani yuko wapi akawa interested kwamba da nikienda Tanzania, kwa sababu kama wazungu wanakuja Tanzania wanaenda Bagamoyo kutalii kuyaona hayo mazingira, kwa nini tusiweke kwenye video zetu watu wakayaona?
Ni kweli. Kweli.
Umeona? Kwa hiyo tujaribu kufanya kitu kama hicho.
Mimi nimependa sana idea yako, ndio maana nakuhoji hivyo. Nimependa idea ambayo umetumia kwenye video kuonyesha uasilia wa mazingira yetu. Ndio maana nikataka nifahamu kwa nini na wewe pia uliwaza kutumia mazingira ya Bagamoyo kwenye zile nyumba za kizamani. Eddie, neno moja labda la kuaga Watanzania ambao wanakuangalia kwenye online ya Kaskazini Mix hapa. Neno gani ulikuwa unataka kuambia juu ya kazi zako ambazo unaendelea kuzifanya hivi sasa?
Bwana, mimi nashukuru tu kwa support ambayo watu wananipa, au vipi bwana? Support, wazidi kunisupport, kazi nyingi zinakuja, wasanii tofauti tofauti, wakubwa na wadogo pia, tuendelee kwa support, tufikishe game yetu kwenye level fulani ambayo mimi na imani tutafika sehemu, tutafika mbali sana. Na mwaka huu 2019 ni mwaka wa mafanikio, nadhani utakuwa mwaka ambao una vitu vingi sana vizuri.
Tukiachana na Edda G Nako, tutarajia video gani ambayo Eddie ameifanya itakuja kutikisa zaidi ya G Nako ambayo sasa hivi iko on air?
Ziko nyingi sana mzee, ziko nyingi sana sana. Nikikutajia hapa hata wasanii wawili mwenyewe utakuwa surprise, lakini tuiache tu hiyo kama ime surprise hivi, kama ilivyotoka Eda hivyo yani.
Eddie. Hadi mimi ndugu yako unaninyimia vitu. Nidokeze kidogo bwana. Watanzania wanakukubali sana Eddie, toka miaka mingi sana ya brother yako Adam Juma mpaka leo hii bado unafanya kazi nzuri. Hebu tudokeze kidogo bwana, watu gani ambao umefanya nao na tutegemee chupa na Konki Master na hisi yupo ndani yake humo au?
Vitu vinakuja vizuri mwanangu, vitu vinakuja vizuri tu.
Sawa, nidokezee hata kidogo basi Mtanzania nao kusikiliza sasa hivi Eddie ajue kwamba
Hasa ukidokeza watu watakuwa tayari attention, alafu hiyo waga inakuja kama inapunguza mzuka hivi,
yeah. Sawa, Nimekuelewa Eddie, lakini ungenidokeza hata kidogo, yani kwamba bwana sawa kuna hivi na hivi, kuna chupa linatokea sehemu fulani fulani, lakini mimi sitaki kunitaja hata msanii.
au vipi Yeah.
Nidokeze tu juu juu yani.
Au tuachie na Young Dee jingine jipya.
Ah, hapo sasa umetisha sana, umetisha sana. Sawa Eddie. Mimi nashukuru sana kwa time yako brother, umetisha sana Kaskazini hapa.
Oi. Pamoja sana mwanangu.
Pamoja tukiwa na kazi basi tutafutane mzee, tuendelee kusapotiana. Si unajua tena vijana.
Haina noma, haina noma brother.
Pamoja sana, karibu sana Kaskazini Mix Eddie.
Poa poa baba.
Yes, huyu alikuwa ni Eddie, director ambaye amedirect hii video, pia amedirect video ya Young Dee, au sio? Pia ni director mkubwa sana, ni mdogo wake na Adam Juma kwa wale ambao walikuwa hawamfahamu vizuri, au sio? Eddie Juma. Wewe Mtanzania pamoja ukacomment hapo chini useme hii video ya Gnako Eda unaipa ngapi asilimia? Mimi kwangu nimeitilia 100 100. Ewe unaonitazama sasa hivi, twende pale YouTube na Instagram uweke comment zako ili tuweze kuona kitu gani ambacho wewe binafsi umekijadili na Kaskazini, na sisi tutarudisha majibu yenu wote mlio comment. Tutakuja pamoja. Usiache basi kusubscribe YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele hapo chini uwe wa kwanza kabisa kupata update zote zinazoendelea kutrend kwenye mjengo wa Kaskazini Mix. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina moja tu la Kaskazini Mix. Mimi nakutonya mzee baba, Kaskazini ndio sehemu pekee kabisa iliyokuwa tulivu kupatia burudani zote za kijanja. Usisepe babu.